Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo, na hapa tuko mezani tunaangazia yale ya kimichezo zaidi. Moja kwa moja na kwenda kukupa taarifa ambayo itakushangaza kidogo. Gamondi hamtaki tena Skudu Makudubela. Hii ni miongoni mwa taarifa ambazo tupo nazo siku ya leo. Kocha wa Young Africans Sports Club Angel Miguel Gamondi hamtaki kabisa kumuona Skudu Makudubela kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club. Sababu ni zipi? Kocha Gamondi amefunguka na kuambia mabosi wa Young Africans Sports Club kwamba haelewani kabisa na haelewi kiwango cha Skudu Makudubela na Gamondi amekwenda mbali zaidi na kuwaambia mabosi wa Young Africans Sports Club hajalizishwa hata kidogo na kiwango cha mchezaji huyo, na ameenda mbali zaidi na kuwauliza walitumia kigezo gani wakati wanamsajili Skudu Makudubela, ikiwa Skudu Makudubela kiwango chake hakipo vizuri kabisa kwa mujibu wa Gamondi. Na Gamondi amekwenda mbali zaidi, anadai kwamba Skudu Makudubela kitu ambacho alikuwa anamuonesha kwenye uwanja wa mazoezi hakikumlizisha kabisa. Kwa hiyo hajui viongozi, hajui matajiri wa Young Africans Sports Club walitumia kigezo gani kumsajili Skudu Makudubela. Nikikukumbusha hapo Skudu Makudubela alifanikiwa kucheza dakika 7 tu kwenye kiwanja cha kule Mkwakwani Tanga, ambapo Young Africans Sports Club walichuana vikali na Azam FC, ambapo Young Africans Sports Club walifanikiwa kutinga hatua ya fainali, ambapo walifanikiwa kushinda goli 2 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, Master Ki mwamba kutoka Ouagadougou, pamoja na Clement Mzize Clementino. Of course hii taarifa kidogo itakushtua, lakini ukweli ni kwamba Skudu Makudubela alidumu kwa dakika 7 tu kwenye mechi ile ambapo alipata majeraha na mpaka sasa yuko South Africa, japo nimepata taarifa kwamba yuko njiani anarejea nchini, lakini Skudu Makudubela aliondoka bila kutoa taarifa yoyote ile, na inasemekana wakati Skudu Makudubela anaondoka kulikuwa kuna hitilafu kidogo na mabosi zake, kwa hiyo aliondoka pale Young Africans Sports Club kwa hitilafu, huku akienda kule kujikita zaidi zaidi kwa ajili ya kutibiwa, japo wengi wanadai kwamba alikwenda kwa ajili ya kubadilisha passport, lakini ukweli ni kwamba taarifa ambazo tulizipata awali alihitilafiana na viongozi wa Young Africans Sports Club ambao walimuamuru na walimtaka atibiwe Tanzania, lakini yeye aligoma akaamua kwenda zake South Africa ambako ni nyumbani kwake ili aweze kutibiwa, na pamoja na zile tetesi ambazo tulizisikia kwamba Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye hapaswi kuendelea kusalia Young Africans Sports Club kwa mujibu wa Gamondi. Na inasemekana Skudu Makudubela tayari alishafanya mazungumzo na Young African na walitaka kumpa signing fee na waweze kuvunjia mkataba wake, lakini mwamba aligoma, alitaka taratibu nyingine zifuatwe. Hatujui nini kinaendelea, huenda wakakaa wakamaliza ama ni vipi, lakini kocha Gamondi hajalizishwa kabisa na kiwango cha Skudu Makudubela na hajui mabosi wa Young Africans Sports Club walishawishiwa na kitu gani ama kitu gani walikizingatia mpaka kumsajili Skudu Makudubela. Kwa mujibu wa Gamondi bado ana doubt na kiwango cha Skudu Makudubela. Na nikija kwa haraka haraka katika Young Africans Sports Club kwenye dirisha hili kubwa la usajili, mchezaji ambaye alitia fora na alifuatiliwa na watu wengi sana, huenda alibeba matumaini ya wanayanga wengi ni pamoja na Skudu Makudubela. Wanayanga wengi sana walitarajia kuona Mambo makubwa sana kutoka kwa Skudu Makudubela kwa sababu mapokezi yake yalikuwa ni yale ya hali ya juu sana. Ukizingatia Skudu Makudubela alipewa jezi nambari 6 ambapo awali alikuwa anaivaa Faisal Salum Fei Toto. Kwa hiyo jezi yake nambari 6 ilinadiwa takriban mwezi mmoja, karibu wiki mbili, mwezi mmoja, wiki tatu hivi kama sikosei. Ni muda mrefu kidogo ambapo jezi yake ilinadiwa na mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na wadau mbalimbali wa soka walikuwa attention kwa ajili ya kuhakikisha wanaijua jezi nambari 6 ataivaa nani. Hatimaye Skudu Makudubela ndiye akawa mwenye jezi hii nambari 6 pale Young Africans Sports Club. Japo kulikuwa na taarifa kwamba Fabrice Ngoma ambaye alidakwa na Simba Sports Club ndiye aliyeandaliwa jezi nambari 6, lakini baada ya mambo kwenda kombo, basi huyu ndugu yetu Skudu Makudubela ndiye aliombwa na rais wa Young Africans Sports Club ivae jezi nambari 6. Alikiri mwenyewe kupitia mkutano wa waandishi habari ambao ulifanyika pale Benjamin Mkapa. Na tukiachana na Skudu Makudubela, Gamondi pia ameonyesha hamtaki Hafiz Konkoni. Gamondi anadai haridhishi kabisa na kiwango ambacho Hafiz Konkoni ambacho anaonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, japo wengi walidai kwamba Hafiz Konkoni ndiye mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele, lakini Gamondi kwake yeye anaona Hafiz Konkoni hafai kabisa kuwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Gamondi anadai kwamba mchezaji huyu hana physical, hana match fitness kutokana na taarifa ambazo tulizipata awali. Hafiz Konkoni alikuwa ni free agent, alikuwa ni mchezaji huru. Kwa hiyo Young Africans Sports Club walimchukua akiwa kama mchezaji huru akitokea kule Ghana, na kubwa zaidi ambalo linashangaza, inasemekana Hafiz Konkoni alikaa nje ya uwanja takribani mwaka mmoja. Kwa hiyo alikuwa ile physical fitness ya mechi haikuwa ipo vizuri, body physical fitness haikuwa ipo vizuri. Kwa hiyo amekaa takriban mwaka mmoja hajacheza mechi za kiushindani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa wasiwasi Gamondi. Lakini kwenye mechi ambazo tumezishuhudia hapa awali, Hafiz Konkoni amekuwa ni bora sana. Amecheza mechi moja tu dakika 20 ambapo amefunga goli moja pamoja na assist moja. Kwa hiyo ameshiriki kwenye jumla ya magoli mawili ndani ya dakika 20 tu. Je, Gamondi ataendelea kuto kumuhitaji Hafiz Konkoni ama Gamondi ile dhamira yake ya kuto kumuhitaji Hafiz Konkoni baada ya kuonesha kiwango kizuri kwenye mechi hizi chache ambazo amezicheza hapa itamshawishi Gamondi kuendelea kumwamini Hafiz Konkoni kuwa mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele? Sisi hatujui, mimi na wewe bado hatujui. Kikubwa zaidi kaa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo tunapatikana kama Dollars TV. YouTube pale tunapatikana kama Dollars TV, na endapo tutajua mwafaka wa Gamondi kuhusiana na Hafiz Konkoni, basi hatutasita kukujuza, hatutasita kukupa taarifa, hatutasita kukupa update zote. Nadhani leo tumalize kwa hilo. Gamondi hamtaki tena Skudu Makudubela, huku tukisema Gamondi hamtaki Hafiz Konkoni. Until next time, bye bye, mpaka wakati mwingine.